Na kuelekea mwishoni mwa season, Young Africans walikuwa na baadhi ya michezo tena mingi sana walikuwa wanatumia mawinga, wachezaji ambao wanatakiwa kutokea pembeni. Na kwenye hizo mechi Gamondi alichokuwa anakifanya, alikuwa anamtumia Mzize na Musonda kama mawinga wa timu. Na hali ya kuwa Okra yupo bench na hali ya kuwa nani huyo yule South Africa Skudu yupo bench. Kwa nini mwalimu alikuwa anafanya vile? Kuna vitu labda alikuwa anataka kutoka kwa hao natural wingers wake walikuwa hawawezi kuvifanya. Kwa hiyo mwalimu akawa anaona bora watumie wale namba tisa wawili kama mawinga kuliko kuwatumia hao natural winger kwenye main position zao. Mimi kitu ambacho naamini ambacho Gamondi huwa anakipenda kutoka kwa wachezaji wake, anapenda wachezaji ambao wenye work rate kubwa. Okra timu ikiwa na mpira utampenda, ana uwezo mzuri sana kwenye one on one, ana uwezo wa kutengeneza magoli, anaweza kuchangia upatikanaji wa magoli, lakini work rate yake bila mpira, timu ikiwa haina mpira ni ndogo sana. Kwa hiyo mwalimu ameona bora aende na wale washambuliaji wa kati kama mawinga kwa ajili work rate yao ipo juu sana. Mzize na Musonda timu ikiwa haina mpira, wale wana uwezo wa kubadilika kuwa mafullback kabisa, lakini Okra hawezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo mwalimu hata kwenye nyakati ambazo alihitaji kutumia mawinga, bado mwalimu hakuwa na imani ya kumpa nafasi Augustine Okra. Sasa kama Gamondi ameshaonyesha kwamba kwenye nyakati tofauti tofauti alikuwa anahitaji kutumia mawinga, na mawinga aliokuwepo nao season iliyopita wote hajawa na imani ya kuwatumia mara kwa mara, ni vyema ikafanywa exchange, wakatoka hawa ambao mwalimu hana imani nao, wakaletwa mawinga ambao watakuwa wanaendana na sifa ambazo mwalimu anazitaka. Kwa hiyo mmoja ambaye naamini Young Africans wachezaji ambao wanatakiwa kuachana nao ni mawinga wote wawili, kwa ajili hakuweza hata kupambana na wale namba 9, Okra pamoja na Skudu. Farid, kwangu mimi Okra, Skudu, nitamwacha Lomalisa.
Thank you zako ni Okra, Skudu.
Lomalisa kwa ajili season iliyopita injuries zilimsumbua sana.
Mauya unamweka wapi?
Mauya anamwacha. Mauya anamwacha.
Ana thank you.
Thank you. Lomalisa anamwacha pia kwa ajili ya injuries zilizomsumbua season iliyopita.
Yaani unamwacha thank you au unamwacha
Namwacha yani, thank you.
Thank you.
thank you.
Wacha ni thank you.
Lomalisa, thank you.
Kwa hiyo kuna Okra,
Kumwacha.
Kuna Okra, Zawadi, Skudu,
Skudu, Mauya.
Lomalisa.
Lomalisa kwa ajili ya injury. Nahitaji kwenye position ambazo watakuwa foreigner, wale foreigner kweli ambaye anaonyesha kitu. Kama upande wa pili kitu ambacho anakifanya yao, nahitaji pia upande mwingine pia kuwe na fullback ambaye atampa kweli ushindani bwa mdogo yule Kibabage. Kwa hiyo hata kwa upande wa Lomalisa kwa ajili ya injuries zinazomsumbua nahitaji mtu ambaye atakuwa competitive zaidi yake yeye. Then nitafikiri Guede mimi nitampa pia thank you.
Na Guede.
Guede nitampa thank you.
Sawa. Sasa tutarudi tena kwako. Sasa kaka Kitenge huyu Sande wa Onyama Hotel Sinza. Kaka Kitenge, tangu mimi ni Skudu, Okra pamoja na Gift. Gift hapa naona wote hamjamtaja Gift.
Gift atamtaja.
Si ndio Mauya?
Gift.
Gift yule vijana.
Gift Mauya.
Gift Fred au
Gift Hey, come on.
Gift Fred, Gift.
Gift mimi ningembakisha.
Kuna watu wana roho ngumu.
Gift ungembakisha.
Hata mimi Gift simkati.
Wewe mimi simkati Gift Freddy.
Yeah, ningembakisha. Ningembakisha kwa sababu mara kadhaa ambazo amepata nafasi ya kucheza ameonyesha kitu, isipokuwa tu ushindani katika ile nafasi iliyopo.
Ana kitu. Sema ushindani wa namba ni kubwa.
Kitu pekee ambacho labda kinaweza kuwa kinamhukumu Gift ni mchezaji wa kigeni. Kwa hiyo nafasi yake inaweza ikachukuliwa na mtu mwingine ambaye anaweza akawa ni muhimu zaidi au akawa ni regular starter. Lakini bado Yanga hawajaingia kwenye hiyo changamoto ya kwamba ni lazima lazima, kwa sababu kwa sasa hivi ukiangalia kikosi cha Yanga sio wachezaji 11 wa kigeni wanaoanza. Kuna nafasi ambazo zimeshatawaliwa na wazawa, yani zinaonekana hazichukuliki. Umeelewa? Kwa mfano utapanga unavyopanga hivyo Yanga, lakini unajua kwenye center backs wawili tayari ni wazawa. Utaingia kwenye midfield mmoja tayari anaingia mzawa. Kwa hiyo kuna nafasi tatu tayari ambazo ziko guaranteed ni za wazawa. Kwa hiyo ni wachezaji 8 tu ambao unaweza ukaanza nao kwenye mchezo kama wachezaji wa kigeni. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hakuna ulazima wa wewe kumtoa Gift wakati kwenye wachezaji wa kigeni watakaoanza pengine una nafasi ya wachezaji 8 tu ya wale watakaoanza. Kwa hiyo kwa maana hiyo Gift anakuwa ni backup nzuri katika eneo la either center back, na zipo mechi ambazo amecheza pia kama right back. Amekuwa na provide cover nzuri. Ukisema utafute mchezaji wa ability yake ambaye pia ni mzawa, Kidogo unaweza ukapata changamoto hiyo ya kumpata mwenye kile ambacho amekionyesha Gift. So kwa mantiki hiyo ningembakisha.
Sawa. Kwa hiyo ungembakisha na ngoja kidogo hapo na Adamu Waziri pia Wagoba.
Ni kitu ambacho labda ningemshauri
Adamu unasema wewe pia umemtaja Gift Fred, ushajibiwa. Metacha naye vipi? Kuna mtu anauliza hapa.
Metacha, thank you.
Thank you.
Thank you Metacha.
inaongezeka.
Kwani mkataba wake Metacha hujaisha?
Metacha.
Sasa
Mkataba.
Unajua kuna wachezaji wengine msizungumze habari za thank you, kumbe mikataba imeelekea ukingoni.
Kuna wachezaji mikataba
Asi ndo tunapigana ongezee mkataba.
ngoja, yani ndio tunasema lengo sasa, kama mkataba umeisha na tunaona ni mchezaji ambaye bado ni demand ya club, inaona kwamba ana kitu, huwezi kumpa thank you. Sasa hapa inabakia ni uamuzi wa klabu kuona kwamba huyu tunamkeep abaki hata kama mkataba wake umeisha.
Na unajua wakati mwingine thank you doesn't mean kwamba wewe labda klabu haikuhitaji tena, ila kuna thank you zingine ni kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Kwa mfano umeona hapa ametoka kuwa na mitazamo tofauti baina ya Nasri na Hatim juu ya Okra. Si kama ni mchezaji mbaya, lakini mazingira pengine anaweza akaamua nyinyi mpeane njia tofauti. Kwa mfano labda Simba na Aubin Kramo, sio? Watu wengi ukiwauliza watakwambia Aubin Kramo ni mchezaji mzuri, sio? Kwa sababu amemuona ASEC, lakini hawajawahi kumuona akicheza Simba. Sasa Simba wakiamua kuachana na Aubin Kramo si kwa sababu ni mchezaji mbaya, lakini mazingira yamewalazimu wao kuachana naye kwa sababu amepitia injury ambayo imemweka nje kwa muda mrefu na hawajamtumia kwa msimu mzima. Kwa hiyo wao wakiamua kwamba labda hawezi kuendelea naye msimu ujao au hawezi kuwa naye msimu ujao, si kwa sababu ya kwamba ni mchezaji mbaya, la, ni kwa sababu ya majeraha ambayo ameyapata kwa muda mrefu. Lakini kama wao pia Simba wakiamua kubaki naye kwamba wanampa nafasi nyingine, bado pia unaweza ukaamua kuwaelewa. Kwa hiyo ni muda mwingine ni mazingira tu ya wewe kuamua kwamba nini ni nini. Kwa mfano hapo umemzungumzia labda mtu kama Metacha ambaye watu wanauliza labda mtu apewe thank you au vipi au vipi. Kwanza hatujui status ya mkataba wake, kama bado ana mkataba au hana. Na kama hana, pengine na yeye kama mchezaji malengo yake yanakuwa nini? Labda anataka sasa hivi anaona ni muda ambao na yeye anataka acheze, na pale labda uwezekano wake kucheza ni mdogo.
Yeah, acheze. Na pale namba sio mchezo bwana.
Umeelewa? Umeelewa? Ushindani kwa sababu kwenye namba ambayo ukifanya mchezo unaweza kuwa ni namba 2 milele ni goalkeeper. Kwenye mpira wa miguu ukifanya masiara position ya goalkeeping unaweza kuwa ni second choice milele kwenye career yako.
Bwana wewe.
Nakwambia.
Lakini kuna makipa wengine wanakuwaga namba 2, siku namba 1 ile siku apata dharura au kanini, anakuja na kuonyesha kitu wewe.
Kama yule Shoba yule wa Al Ahly yule.
Wa Ali yule sio alikuja kipa namba 2 yule.
Hadi watu wanasema hadi kuna watu wanaomba aanze namba 1 El Shenawy, huyu namba 2 hatumtaki yani. Kwa kazi ambayo anaipiga yule bwana namba 2 wa Ahly.
Amefanya kazi nzuri. Kuna makipa wengi tu wakubwa duniani ambao wamepitia kwenye fursa kama hizo ambazo wanazungumza wewe. Ikakata.